Mliobarikiwa leo. Nawakaribisha sana katika uchungaji. Mungu awabariki, awape amani. Hata mkikutana na changamoto, mjue hizo changamoto zinapita, lakini baraka za Mungu zipo. Bwana asifiwe. Napenda kumshukuru pia Baba Askofu kutuita, kutukaribisha tuweze kushiriki katika shughuli kubwa ya namna hii. Napenda kushukuru pia kwa mahubiri ya ndugu yangu Dr. Mpango aliyohubiri, yanagusa. Kama mtu mmoja alivyosema, mmoja alisema, aliandika kwamba kuna kujua habari za Mungu na kumjua Mungu. Unaweza kujua habari za Mungu hata ukaeleza watu wengine, hata ukaziandika, lakini usimjue Mungu. Kwa hiyo kuna tofauti sana kujua habari za Mungu na kumjua Mungu. Mumjue Mungu. Bwana asifiwe.
Tuombee mkoa wetu, tuombee nchi yetu, tuombee Watanzania ili watarahakishwe katika lile neno la Ezekieli. Anasema, nami nitatoa moyo wa jiwe, nitaweka moyo wa nyama, nami nitatia roho yangu ndani yake, ili awatarakishe kuyafanya yaliyo mapenzi ya Mungu. Basi ikawe hivyo kwa wananchi wa Tanzania, na Mungu awabariki sana.